Kama ambavyo mnafahamu, msimamo wetu ni no reforms no election. Na huu msimamo sasa sio wa Chadema, ni msimamo wa nchi, unaungwa mkono na Watanzania wengi. Viongozi wetu wa chama ngazi zote, ngazi ya kanda kwa maana ya mkanda yenyewe, mikoa, wilaya, majimbo, kata na mpaka ngazi ya msingi, tuendelee kuhamasisha habari ya no reforms no election. Kaeni vikao, mzungumze, mpendekeze namna gani tunaweza tukapata mabadiliko, namna gani tunaweza kupata reforms katika taifa letu. Bado tuna muda wa kutosha katika imani, bado tuna muda wa kutosha kabisa. Siku moja kwa Mungu ni sawa na siku 1000, na siku 1000 kwa Mungu ni sawa na siku moja. Kwa lolote linaweza katokea hapa katikati. Hawa viongozi wana masikio, wana nyama, wana akili, wanasikia, wanaona. Tusiache kusimamia msimamo wa no reforms no election. Lakini jambo jingine la pili, wale ambao mmepewa barua za mialiko ya kushiriki, sijui kupanga ratiba, sijui kufanyaje, shughuli yoyote ile ya tume ya uchaguzi, msiende. Kama ambavyo katibu mkuu wetu hakusaini kanuni za maadili. Na mnaweza mkaangalia kwa mfano hii tume, baada ya katibu mkuu wetu John Mnyika kukataa kusaini kanuni za maadili, mkurugenzi wa tume alisema Chadema wamekosa sifa ya kugombea kwa sababu hawajasaini maadili. Lakini tume hiyo hiyo leo watumishi wake wa chini wanasema sisi tumeelekezwa mje tu. Tunaweza ukaona tume ambayo haina standard. Yaani inageuka, inajigeuza, inavaa koti hili leo koti jeupe, kesho koti jeusi, jekundu, jeusi, hivi wanabadilika badilika. Hatuwezi. Kwa viongozi wetu wa ngazi za chini, tafadhalini sana msishiriki hii haramu. Na nataka niwatie moyo wa viongozi wa chini. Tuko vizuri sana. Msimamo wa no reforms no election ndio msimamo ambao utatuletea katiba mpya. Msimamo wa no reforms no election ndio msimamo ambao utatuletea mabadiliko makubwa kabisa ya mageuzi katika taifa letu. Tutaomba, tutakishauri cha chama, na sisi kwa sababu tunakishauri, tutakishauri chama, ikiwezekana kiandike barua ya kuomba maandamano ya amani. Ya amani. Sisi tumesema hatutavunja sheria, ya amani, ili Watanzania wote tuungane kushinikiza uchaguzi ulio huru na wa haki, ili uchaguzi umilikiwe na Watanzania. Sasa hivi uchaguzi unamilikiwa na viongozi wachache. Na kama CCM tu waliona juzi baada ya mambo yao kuwa ya ovyo, wakapanua bodi, wakasema sasa badala ya kurudisha majina matatu tutarudisha majina mengi zaidi, wakaitisha kikao cha online. Inashindikanaje kuzungumza kama taifa, tukawekeana mikakati ya mazungumzo ambayo yatatupeleka pazuri zaidi? Kwa hiyo zipo njia nyingi, na ninawaomba sana Watanzania, nitoe wito kwa Watanzania wote, kila mtu kwa nafasi yake aliombee taifa hili. Kama kuna njia ya kisayansi unaweza ukaifanya ili tukapata uchaguzi ulio huru na wa haki, ifanye. Kama kuna njia za kiimani, kusali sana, wanaoweza kusali. Kwa mfano, wenzetu Kanisa Katoliki la Roma wametangaza rasmi kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 watakuwa na siku maalum ya kusali, na sisi tutaungana nao kusali ili kuomba. Maombi ni pamoja na kuomba uchaguzi usifanyike. Maombi ni pamoja na kufanya uchaguzi usifanyike katika mazingira ambayo tunayo sasa, kwa sababu uchaguzi ambao unaenda kutuumiza, kutufunga, kutujeruhi, kuna haja gani ya kuingia kwenye uchaguzi huu? Kwa hiyo tutamwomba Mungu na naamini Mungu ataitikia maombi yetu. Lakini taifa hili lina watu wengi. Wapo wanaoamini katika nguvu za asili, nao hatuwapuuzi. Kama kuna watu wanaamini Tukifanya hivi tutapata uchaguzi ulio bora, zitafanyika reforms, wafanye. Sisi Chadema hatuna dini, ila watu wake wanaokipenda hiki chama wana dini na wana imani tofauti tofauti. Hatuwafungi kabisa kwenye imani moja. Watakaoenda kanisani twendeni tukasali, watakaoamini njia zingine nao wafanye, ili mradi tu tupate reforms katika taifa hili. Lengo mahususi la no reforms no election ni kupata mabadiliko ya kisheria ambayo yatatuletea viongozi ambao wanatokana na wananchi.